Moja unakwenda tena kwenye mchezo wa marejeano kimataifa, pengine ni kipi kinakupa nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba unakwenda kupambana walau upate ushindi wa mchezo mwingine wa tatu?
Labda niseme kweli tu kabisa, mambo yote haya lazima umtangulize Mwenyezi Mungu, sio? Lakini naamini kabisa kwamba kwa maandalizi tunayokwenda, spirit ya vijana waliokuwa nayo, wanajua kabisa wana Simba wanahitaji nini kutoka kwao, kwa sababu dhamana ya mwisho yoyote, maana kuna haki na wajibu, lakini mtimiza wajibu ni wachezaji. Sasa naamini wachezaji wanajua kwamba wajibu wao ni nini, kwa sababu walioko nyuma yao watawatimizia haki zao. Kwa hiyo naamini kabisa katika kutimiza wajibu wao itapatikana inshallah.
Kocha, Mbeya imekuwa ni eneo sora Prisons, Mbeya City wamekuwa wakitoa changamoto sana. Tumeona Simba iliondoka masaa machache kabla ya mchezo.
Ndiyo.
Wakati upo wachezaji Mbeya sasa kuelekea mchezo wenye ugumu namna ile, ni saikolojia yao wapi ambako ulifanikiwa kufanya waende kwenye mchezo wakiwa tayari zaidi?
Unajua kwenye mchezo wa mpira kuna mambo mengi sana na mwalimu ana shughuli nyingi sana. Nimeshasema awali kabisa hapa kwamba Simba ina wachezaji wazuri ambao wako tayari kutumika. Kwa hiyo wakikubali kutumika matunda yanaonekana. Vijana wako tayari, walisema kabisa kwamba wao wenyewe waliniahidi mwalimu, bwana sisi hapa tuna miaka karibu 4, wale experienced players wanasema wana karibu season 3 unajua kupata matokeo pale. Sasa leo nataka tuone itakuwaje. Kwa hiyo peke yake ilinipa nguvu kwamba vijana wanaelewa kabisa kwamba ile mechi ina umuhimu kiasi gani. Ndio maana ile spirit ya kupambana kutafuta matokeo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kama tutakwenda na staili ile ile, kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri.
Kennedy Juma
Kennedy Juma.
baada ya muda mrefu tumeona akiingia kwenye kikosi cha kwanza na akiperform kwa kiwango kile. Nataka wakati unakwenda kwenye mchezo dhidi ya Mbeya, tunajua una watu wengi kwenye eneo la ulinzi, lakini kana Kennedy Juma, kuna nini kwa Kennedy Juma kwenye
Juma ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumikia Simba sio ni ajabu. Ikifika wakati kila mmoja atacheza tu. Ilikuwa wakati wake kucheza, tumemwandaa vizuri, na tulikuwa na mechi ile anaweza kucheza na amecheza na amefanya vizuri. Kwa hiyo mchezaji yoyote wa Simba usishangae akiona anacheza, kwa sababu hakuna mchezaji tumemtoa Lipuli pale, wote wa Simba wale.
acha wewe mlete mzungu huyu.
Wewe ndio umesema.
Kocha, tuambie kuhusiana na Henock Inonga Baka kwenye mapumziko ya kupisha kalenda ya FIFA atakwenda kuitumikia timu yake ya taifa ya Kongo. Ataacha gepu ndani ya kikosi cha Simba ambacho kitakuwa kinaendelea na ratiba yake ya kawaida.
Wewe unafikiri jambo gani hilo mchezaji wa timu ya nchi kwenda kuna timu yake kuwakilisha nchi? Sio jambo gani. Kina Chama kila siku wanaondoka hapa, au sio? Wakina Samatta wao wanatoka kule kuja kuwakilisha nchi yao huku. Kwa hiyo mtu akifika kwenye wakati wa kuwakilisha nchi yake ni jambo jema. Sisi tunamuombea kwamba wamemuona kwamba Simba kuna mchezaji wao ambaye anafaa kutumikia nchi yao. Ni jambo jema. Sisi mimi kama binafsi namtakia kila la heri.
Zungumza na mashabiki wa Simba sasa ambao wanakuamini Juma Mgunda na wanaamini kwamba kikosi kinaweza kuwa salama chini yako.
Mimi naamini kabisa kwamba wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, wana Simba wanapenda timu yao. Na katika kuipenda timu yao, mtu yeyote vile anataka mambo mazuri sana. Hivi hata nyie hapa nyie hamtaki mambo mazuri nyie? Sasa unafikiri Simba nao hatataka mambo mazuri? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wao wanataka mambo mazuri na vijana wao naamini kabisa basi watapa mambo mazuri. Hilo ndio kubwa naweza kuwaambia. Lakini mwisho wa yote niwaombe tu wana Simba kwa utashi wao, kwa bashasha walizokuwa nazo, basi wajitokeze kwa ajili ya vijana wao, kwa sababu vijana wanajua kabisa wako watu wako nyuma yao. Kwa hiyo wana deni la kuwalipa. Kwa hiyo naomba nao pia watimize wajibu wao wa kuja kuwashangilia vijana wao.
Mwalimu, kwanza hongera kwa kupata ushindi na timu yote ambayo kusikia kucheza vizuri. Mashabiki wa Simba walikuwa wakijivunia na kutamba kusema kwamba tunaye Guardiola. Unajisikiaje kwanza kukupa jina hilo?
Guardiola mnene.
Mimi nafikiri twende kwenye uhalisia kwa sababu wote kwa pamoja. Mimi sio malaika kama naweza kubadilisha kila kitu, lakini naamini kwanza muunganiko wa wachezaji, msaidizi wangu Matola namshukuru sana kwa sababu katika watu ambao wanawezesha kazi yangu kuwa rahisi, mimi namuombea Matola, Mungu amjalie, kwa sababu amekuta timu katika mikono yake na unamuona kabisa kwamba anaitakia mema Simba Sports Club. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu, technical bench, staff wengine, wapenzi, wana Simba, wote kwa pamoja tuwe kitu kimoja. Naamini kabisa wapenda nao, wafana nao huwa wanakuwa pamoja.
Usinene kwa mara, usinene kwa mara.
Wewe ndio umenena. Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.